Habari, karibuni katika kipindi cha leo. Leo bwana, nimewaletea limbwata zuri, limbwata pambe ambalo litaweza kukusaidia wewe kukurejeshea huyo mume wako ama huyo mpenzi wako ambaye amekukimbia ama mume ambaye amekukimbia, amekutelekezea familia, uko na watoto wako, uko unalialia. Leo nimeona sio mbaya nikuandalie darasa ambalo litakusaidia sana wewe ambaye umechoshwa na kulia sana juu ya huyo mwenza wako aliyekutelekeza. Sasa hii anaweza akafanya mwanaume ama anaweza akafanya mwanamke. Kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho ni karatasi. Unaweza kutumia karatasi lote liwe jeupe, itakuwa vizuri. Karibu sana kwa wewe ambaye unateswa na mapenzi jamani. Kitu ambacho kinawatesa watu wengi sana ni mapenzi, lakini pamoja na pesa. Ni vitu ambavyo vinasumbua sana akili za watu kuliko afya. Ikiwa afya ndo namba moja, lakini mapenzi, pesa ni kitu pekee ambacho kinawatesa sana watu. Sasa leo nawasaidia wale watu ambao wamechoshwa kubadilisha mapenzi. Yani leo anakuwa na huyu anaachwa, kesho anakuwa na huyu anaachwa, lakini si hivyo tu, unakuta uko na familia, mke kakimbia ama mme kakimbia, kwa hiyo huwa inaumiza sana. Ama uko na mwanaume ameshakubebesha mimba, ameshakimbia huko, hajali tena kuhusu wewe. Lakini kuna kitu ambacho nataka niseme kwa wanaume. Mwanaume inatakiwa uwe makini sana, usipende kuliza wanawake sana, kwa sababu wanawake wana nguvu ya uumbaji. Wanaweza wakakuumbia kitu chochote kile, mambo yako yasiende, ukaenda kwa waganga na waganguzi, lakini wasitatue changamoto yako. Kumbe ni ile mimba uliokimbia ama ni ile familia uliokimbia. Kwa hiyo wanaume muwe makini sana, nyinyi hamna sana hiyo nguvu, lakini angalizo kwa wanaume. Kwa hiyo kama kuna wanawake wote ambao ulishawafanyia mambo ya ajabu ajabu, jitahidi kuongea nao vizuri, mmalize tofauti zenu ili mambo yako yaweze kwenda. Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea hapa, hakikisha unabonyeza alama neno subscribe, lakini pia una like na pia una comment. Lakini utakapo subscribe hapo chini ya hii video kuna kengele utaiona, hakikisha nayo unaibonyeza, na pia unatuandikia chochote kwenye comment kuhusiana na hiki nilichofundisha. Kama utaongezea ama kuna kitu ambacho utashauri, unakaribishwa sana sana. Sasa tunaanza. Kisha unaamka saa 9 usiku, jitahidi sana amka saa 9 usiku, ukojoe upate mikojo ambayo itakuwa tu saizi hii kama ambayo unaiona hapa. Kitu ambacho kinafuata utaandika majina ya huyo mtu. Kama unajua jina lake na mama yake utaandika. Mfano John, unaandika John Swaum, utaandika Swaum, John Swaum. Swaum ndo mama yake. Na kama unajua tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi utaandika tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 1900 labda 99. Kwa hiyo utaandika hivi pamoja na tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi. Na kama hujui, nilisema kwamba kwa wale ambao wananifuatilia hiki kitu hakiwasumbui tena, kama hujui tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi utaandika majina yake kwa kushuka chini. John Swaumu, utaandika John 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 Swaumu, John Swaumu. Kwa hiyo itakuwa hivi John Swaumu, jina yake na mama yake. Haya, kuna wale utasikia oh, mimi sijui jina la mama yake. Sasa wewe mtu anakupa mpaka mimba hujui jina la mama yake, hujui mpaka ukoo wake, hiyo ni hatari. Jitahidi bwana, unapokuwa una date na mtu unakuwa unajua kabisa jina la mama yake, baba yake, ukoo wake. Unaweza ukashangaa umebeba mimba hata ya ndugu yako. Hata wewe mwanamke, mwanaume pia unaweza ukajikuta hivyo, ulikuwa na mahusiano na mtu ambaye ndugu yako. Jitahidini kuchunguzana. Inatisha sana kusikia kwamba una mwanamke ama mwanaume hujui jina la mama yake ama hujui ukoo wake, hujui chimbuko lake. Ni hatari sana. Kwa hiyo utaandika kama hivi ambavyo nimeandika hapa. Kuna John Swaumu ambaye anajua tarehe, lakini kuna huyu ambaye hajui tarehe. Utaandika majina kushuka chini kama hivi mara tatu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa, utachukua hilo jina la huyo mtu wako. Sasa kama hapo pia una marashi ambayo unayapenda, unaweza ukapulizia. Kama huna, acha tu. Unakunja hivi kama ambavyo nakunja hapa, huku unamuita mara saba, muite mara saba huyo mtu wako. Ukishamaliza unadumbukiza kwenye hii mikojo yako sasa ya asubuhi, muda huo wa saa 9 kama ni unadumbukiza kwenye huo mkojo wako wa saa 9 kama nilivyosema. Kitu ambacho unatakiwa kusema wewe, John Swaumu, wewe John mzaliwa na Swaumu, namuita mara saba. Wewe John mzaliwa na Swaumu, kuanzia leo na kudumbukiza katika chemchem ya maji inayotoka katika mwili wangu, kamwe hautofurukuta, kamwe hautokuwa na amani huko uliko. Ukose amani kama mtu ambaye anayekuwa kwenye maji anatapatapa kutafuta msaada, na wewe utapetape hivyo hivyo, usiwe na amani, usiwe na utulivu. Kumbuke watoto wako, kwa mfano amekuachia watoto, utasema hivyo, kumbuke watoto wako, kutwa uniwaze, kutwa unifikirie, Usiwe na amani hivi na hivi, zungumza vile ambavyo unataka. Kamwe usiwe na amani. Popote pale utakapokunywa maji, utakapogusa kitu chochote cha maji, basi ukapate kutapatapa, moyo wako ulipuke, uende mbio. Popote pale utakapogusa maji, unikumbuke, uniwaze, uwaze familia yako, uwaze watoto wako. Yani kamwe usiwaze kitu chochote mpaka utakapokuwa na familia yako ama mpaka utakapokuwa na mimi, basi maisha yako yaweze kutulia na yawe na amani. Kuanzia leo na kufunga na utape tape kama mtu ambaye yuko kwenye maji. Kwa hiyo kitu ambacho utafanya, utachukua foili yako na utafunika vizuri, kama utatumia glass kama hili. Lakini kama utapata lile kopo la yale ya jea yale ambayo yanakuwaga na mfuniko, utafunga vizuri, weka chini ya uvungu wa kitanda chako. Weka chini ya uvungu wa kitanda chako kwa muda wa siku 7. Baada ya hapo unaweza kwenda kuchimba shimo zuri na ukafukia na ukasema, kama ambavyo ardhi imetulia, kuanzia leo nakuamuru na wewe utulie kwangu kama ardhi, kutengana na mimi mpaka ambapo ardhi itakuchukua, yani itakutenganisha katika huu ulimwengu wa mwili. Ndipo ambapo utaacha kunifikiria na kuniwaza. Kwa hiyo utafanya hivyo, na unapodumbukiza utasema kabisa, naomba ewe ardhi ukapata kunifanyia vile ambavyo nataka. Kwa hiyo utafukia hapo vizuri, na huo muda wa kwenda kufukia jitahidi uwahi angalau asubuhi mida ile ya saa 12. Saa 12 utafukia. Unaweza kufukia hata koko kama sehemu kuna maua maua ama kuna mti, chimba shimo kubwa sana, fukia hapo. Kwa hiyo utaona maajabu makubwa sana. Kama una sehemu ya kufanya hivyo, hilo kopo liache huko huko angalau hata siku 14, wewe liache huko mpaka atakapokuwa sawa. Siku ukipata muda wa kwenda kulihifadhi sehemu nyingine mbali na sehemu unayoishi, itakuwa sawa. Kuna kitu ambacho nilisahau. Unaponuia, ukimaliza kunuia, pulizia pumzi yako mara 7 kwenye, yani umeshamaliza kudumbukiza ukanuia, utapulizia pumzi yako mara 7 ili kuweka nguvu katika hiki ambacho yani ulichokizungumza na ulichokiongea. Ni kama vile unaweka uhai, ni kama vile umetengeneza roboti, kwa hiyo unaliwekea umeme. Kwa hiyo jitahidi kutumia pumzi yako ndio umeme wake ambao utakusaidia sasa kufanya kile ambacho umekinuia kikapate kutokea na kikapate kuwa kama vile ambavyo umetarajia. Ukishafanya hivi, kuwa na furaha, kuwa na amani, ona kabisa kwamba huyu mtu anatapatapa huko aliko, huyu mtu anakukumbuka. Usianze kuhangaika kumtafuta wewe tena. Fanya hivi, tulie, endelea na maisha yako, kuwa na furaha na amani. Kumbuka tu mazuri mliokuwa mnafanya, acha kukumbuka mabaya. Kwa hiyo utaweza kumvuta kiurahisi sana, na atakuja kwako kiurahisi sana, na atakuja anakimbia kwako kiurahisi sana. Lakini tu ufanye ukiwa na imani. Kama imani yako inapinga, hauwezi kufanikiwa. Kama una hofu, unahisi yani imani yangu nafanya kitu kibaya, ni dhambi, hauwezi kufanikiwa. Lakini kama unafanya una furaha na amani na unaona tu kwamba wewe unafanya humkosei mtu yote wala humkosei aliyekuumba, basi wewe fanya na uweke, utaona maajabu makubwa sana, utajibiwa haraka sana. Hizi ni siri ambazo watu wanazitumia. Kuzijua hizi siri sio shida. Shida unazitumiaje? Unazitumia kwa manufaa ama unazitumia kwa kuwaumiza tu watu wengine kwa sababu unazijua hizo siri. Kwa hiyo hizi ukizijua unaweza kuzitumia kujitatulia matatizo yako. Kwa hiyo kama sisi ambao tunajua vitu kama hivi, tunajua kuna watu wengi wanapitia changamoto, tunajitahidi sasa kushare ili mtu afanye huko aliko, asianze kuhangaika hangaika kutafuta, maana mwingine unakuta hana chochote ama mtu mwingine yuko mbali huko nchi za watu hajui afanyeje. Kwa hiyo anaweza akatumia hiki kitu kikamsaidia, kwa sababu ni kitu ambacho kinapatikana kwa urahisi sana kila sehemu, yani kitu ambacho kipo ndani yako. Kwa hiyo kuna namna fulani utaona maajabu. Alafu hii pia inasaidia sana kama kuna mtu yote alimkamata huko akamfunga funga kwa kupitia majina yake, basi kila kitu alichomfanyia kinakwenda kufa. Kama mnavyojua kwamba mikojo huwa mara nyingi inamaliza kila kitu. Yani mikojo huwa inamaliza kila kitu, haijalishi ulifanyiwa nini. Kama kuna sehemu yoyote unaona kabisa hii sehemu labda sehemu yangu hii, kama kuna kitu akieleweki hata kwenye biashara yako, ukiweka hivyo ukaenda kuspray ile sehemu yako ile ya biashara, kama kuna mtu yote aliweka kitu kimeishia hapo, ina maana kinakuwa kimekufa. Wakati mwingine nitakuja kufundisha jinsi ya kutumia huu mkojo wako kukamilisha mradi wako wote ule, yani ule mradi ambao unapanga kuanzisha. Kuna wale watu ambao wanaanzishaga mradi, unaanza unakufa, unaanza, yani unakuwa hivyo. Kwa hiyo nitakuja kufundisha wakati mwingine jinsi ya kutumia mkojo kukamilisha mradi wote ama kukamilisha kile kitu chochote ambacho unatamani kitokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, kama hujasubscribe hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una comment hapo chini kuongezea kitu chochote kile, na pia una share kwa ndugu jamaa na marafiki haya madarasa ili waweze kujifunza zaidi na zaidi. Tuonane wakati mwingine. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine.